Tusiite nguruwe tena, ni kama zimekataa. Nguruwe imekataa kabisa. Yaani hata vile tunaongea, Vunja Bei, unaona kama tunaweza msaidia, tunaweza fungua nini WhatsApp group ya mkopo tu, munipatie nimpelekee, alafu lete tu nimpelekee, alafu hakuna ati hata usishinde ukihesabu. Why you passing in the middle of my interview? I love you. Hii ndio unataka nimpelekee. Basi, Nyingine? Sasa baka ameamuka. Pesa ni nzuri. Pesa. Nguruwe. Kwa sababu sasa mimi ni manager. Tunagawana vizuri. Nauli. Kule unakoenda, hata wewe ndio ujitafutie. Kwani itakuwa lazima kila mtu afanye kazi yake. Tumekuja kutafuta wote. Oh, sikasiriki, sikasiriki. Unajua inaweza kuwa bana si mtu mzuri. Tanzania kuna mambo ya ajabu. Unajua nilikutana na msanii backstage. Yaani kijana ako na muziki, ananiambia ako na muziki. Hajulikani. Yaani underground ndio ameanza. Lakini anatembea ameinama. Akaniambia, unajua ni mambo ya kubeba gitaa nini na nini. Ni gitaa bana inainamisha. Sasa swali tu, ikiwa kila mtu abebe kile anatembeaga nacho cha kazi, malaya abebe nini? Atembee na vitanda? Kuna kitu kizuri kinaendelea. Unajua nimekuja, usifikirie nimekuja kazi. My brother, sikuja kazi. Nimekuja holiday. Sababu every Tuesday tuko na kitu kinaitwa rush hour. Unaona? Ni mbio za paka na dogi town. Sasa shida, polisi wa riot na siafu wako na the same characteristic. Unajua vile siafu, ukisimama kwa siafu, siafu haina adabu. Siafu itapanda ipite kisigino pole pole, ipande ipite goti. Asanti, kumbe tuliandika na wewe. Ipite pole pole, ipite kwenye mapaja pole pole, haiguzi chochote, inafika pale pale kwenye Twin Tower, hapo ndio inangojea. Wakati uko stori zako nzuri nzuri, uko karibu kupatiwa, tufanye example. Hey, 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 oya, hey, hey, Buda, Buda, anaitwaje huyu? Huyu wa nini? Anaitwa Kidali, Kidali. Hebu tufanye example. Una nini mfukoni? Aule ameisha. Davido huyo hayuko. Nimejaribu. Sasa wakati mko na kuja, kuja. So wakati mnaongea yani na boss, mko na story nzuri. Ndio sasa hiyo siafu anaamua, anafanya piki piki ponki, anaangalia ni which tower to attack. Piki piki pon, hang. Anafinya tower moja. Sasa hiyo unaongea na bosi, unajua kuna maeneo huwezi guza in public. Sasa inabidi unatafuta mbinu mbadala. Na sasa shida ya siafu, anakuwaga alive hata ukimng'oa. Mwili unatoka, kichwa kinabaki kimenata vivyo hivyo. Sasa na kumbe hakupanda peke yake. Kuna ndugu zake wako huko wamekuja kumsaidia. Hata hao wameona ni kama kichwa kimeharibika, wacha twende tumsaidie pia nao. Sasa polisi wa Kenya wako na tabia kama hizo. I never knew kuna sehemu ukiguzwa sauti inapotea. Juzi niko maandamanoni, hey, hey. Karao, kumbe sikujua ni karao, alikuja amevaa plain cloth. Akuja akiwa live on TikTok kama kila mtu. Yeye ni Gen Z pia. Professor, come, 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 ongea na wasee. Akaweka selfie hivi. Mimi naangalia selfie. Sasa naanza kuongelesha wasee. Huu mkono uliokuwa free kidogo ukaingia ha kwenye, nikashindwa ni mimi nimefinywa, ni huyu anafinyana, kwa sababu huyu mwenye simu haoneshi emotions. Haki hata ukimwangalia hana ubaya, mtu mzuri, Hata ako live. Yeye ndo anasema tap tap on the screen, share the live. Huu mkono mwingine uko kwa share the live. Ameshika live. Sasa ananiuliza, profesa, waongeleshe. Sina sauti. Kumbe kuna mahali ukiguzwa, kuna sehemu ukiguzwa kama mwanaume sauti, button ya sauti ilikuwa hapa. Hivyo vile amenishika, tunaenda na yeye. Ananipeleka kwa Land Cruiser. Tukiongea, ananiambia profesa, yani unanipendeza sana wewe. Wewe ni boys wangu. Cheki mimi. Naangalia mwenye kunishika na mahali nimeshikwa hazifanani. Kwa hivyo nikiwa hapa tafadhali, mimi naomba kitu kimoja. Nimekuwa backstage. Kuna vijana hapa wameng'ang'ana, wameng'ang'ana. Watu wengine wako serious sana. Let me tell you. Kama mpaka hapo hauko umecheka, shida zako ni kubwa kuliko talanta yetu. Sio, yani you need a psychologist. Sio sisi. Labda tungeita. Tunakuombea. Tunakuombea. Umesikia? Haki nguruwe imekuwa hii nguruwe imekataa. Kabisa imekataa. Ne? Ng'ombe, hakuna ng'ombe. Okay, mnyama yoyote asimame. Oi, eh. Baba Levo pia hata yeye anatafuta kama sisi. Oi, nguruwe. Hata eh? Nguruwe unajua ni investor. Huyu anahitaji tu yani recuperating. Anahitaji recuperating. Yeah. Mabachala kama uko hapa, ukifika wakati wa kutafuta mtu ambaye uta settle down, usiangalie sura, usiangalie umbo, angalia vidole vya mguu. Anza kuangalia yule yako kando yako. Kama amevaa open na vidole vimetoka nje vikashika open, huyo ni wife material. Kama anavumilia uchungu wa lami, ndoa atavumilia. Hallelujah. Vidole vya mguu, angalia tu. Keep checking, angalia. This is a medical fact. Medical fact number 2. Unajua ile fetus between age ya 0 na 14 weeks, all fetuses started out as a girl. Haya, angalia mwanaume aliye kando yako. Mwambie you must have been a very beautiful girl at some point. Mwenyeku sioni. Sioni wewe ulianza kama mwanaume. Sura yenyewe inaonesha sura ya kuchukua madeni. Wewe mwenyewe unakaa asset recovery. Sura wewe hukuanza vingine. Punda. Oh yes. Nguruwe huyo. Nguruwe amuki. Na tunaendelea vizuri, hakuna mwingine tumefungia nje. Kama umeguzwa tafadhali, this is the time. DJ uko na wimbo wa sadaka? Hakuna mtu tumefungia. Oh, muda wa sadaka. Kama umeguzwa, yeah. Ametoka kule nyuma. Mtu wa regular amelete. Wewe uko hapo makosa sasa. Shishi. Ah. Shishi. Eh? Eh? Niite shishi na nguruwe. Yaani shishi ampige nguruwe. Shishi. Eh? Unajua uzuri ya shishi yani kuna umbo yani. Msanii umejikaza. Huyu amejikaza. Hii imetoka kwa roho hii. Ah. Yeah. Ewe. Ngoja. Unajua unatumia jina langu vibaya. Umemkatia huyu akakupatia ngapi? Tumefika wapi? Tumefika ngapi? Mtu wa maana.
Sema hala.
Amechukua laki, Akatoa 10,000. Unaona wewe nini ndio?
Nakushikia. Wewe unawajua bongo?
Wewe
Kia.
mwenyewe hujiamini.
Sema hala.
Ahlan. Ngiri bongo mnanifurahisha. Unajua mmetufanya tunaimba nyimbo vibaya vibaya. Kama huu wimbo ametoka kuimba huu mwaka No, ati ukipata limama.
Na mtoto wangu ako 4 years. Kanaimba vizuri sana, ukipata limama likomoe, na si wote tunaimba. Juu hatuelewi kukomolewa ni nini. Ni nini hiyo kukomolewa? Eh? Sisi huku ukusimamia kucha. Hiyo ndio unajua hauwezi niongelesha na methali. Tumia Kiswahili sana. Unajua tuko na shida nyingi, uchumi nini. Unajua mko na bahati, mko na mama. Unajua akina mama saizi mko hapa, akina mama wako hapa, mademu wako hapa, akili zao ziko bado home, ako hapa, ako kazini, ako kwa kucheat, ako kazi zote, ana multitask. Mwanaume ako hapa, ako hapa, hajui kwingine, ako wapi? Hapa. Yaani anafanya kazi moja kwa wakati. Sasa nyinyi ndio maana mama anaweza kubalance mambo ya nchi. Anashikilia hapa SGR yetu ilikuwa SGR lakini R ndio ilipotea. R tukabakishiwa tu SG. Sasa yeye anaweza balance. Sisi kwetu tunafanya kitu kimoja. Kukula pesa ya umma kwanza. Sasa kwetu tunakula tu pesa ya umma pole pole, next year tutafocus na kitu kingine. For now corruption. We just eat that one. Na acha niwaambie mko na bahati sana nyinyi. Yaani Tanzania kitu tu kimoja ninaomba. Jana niliingizwa kwa klabu sikuona demu yoyote. Nashindwa kwani mademu wako wapi? Kumbe mademu. Haya inama. Hamuonekani. Nikikuta Watanzania binguni. Nikikuta Watanzania binguni, huko kutashika. Juu katikati ya mawingu nitajua. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuja. Thanks for coming. Mungu ni mwema. Sasa nguruwe. Nguruwe. Oi. Ng'ombe. Mbuzi. Davido. Davido na usipitie kwa watu.